Idadi ya Wakenya wanaojitokeza kutuma maombi ya kadi za utambulisho imezidi kuongezeka kila kukicha, huku idara husika chini ya Katibu Belio Kipsang akitaja mikakati mahususi ambayo serikali imeweka ili kutoa suluhisho la kudumu na kuhakikisha kuwa Wakenya wanapata huduma bila changamoto. Akizungumza baada ya kikao na wakuu wa utawala katika kaunti ya Mombasa, Katibu Kipsang amesisitiza kuwa serikali inafahamu umuhimu wa stakabadhi hiyo na ambapo inatumia teknolojia ya kisasa katika kukusanya taarifa za wanaotuma maombi bila kuweka laini ndefu. Isitoshe, amesifia hatua ya rais ya kuondoa tathmini ya kina au vetting katika kusaka vitambulisho, akisema kwamba taratibu za sasa ni bora na ambazo zinasababisha uwajibikaji wa machifu.
I want to mention that we are going to have an intensive exercise on registration, starting with Turkana, Baringo, and West Pokot from next week or the week after, where we are going to use live capture machines. You go to that registration, they'll take your fingerprints, they'll take all the information, they'll scan in all the other documents. At the end of your exercise, which may take you around between 5-7 minutes, when the button of submit is done, it comes directly to the headquarters. We print your ID, we do some little checking to confirm the information and to confirm the data. And in 3-4 days, you have your ID. On this mobile registration, every time we shall be in a county, like I said, we are going to be in Turkana in the next 1 week. While we are going to every ward, and we shall allocate a machine or two in every ward, we shall allocate maybe another 2, 3, or 4 equipments. Within that time, we are doing intensive registration to visit schools so that we do it concurrently. While we are doing it for a year, we are doing it for our students. So when we come to Mombasa for intensive registration, we shall be dealing with every ward while we also deal with every school.